Yes, Jesus.
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako jinsi nilivyo, nakuja mbele zako, nahitaji msaada wako, kwa sababu imefika mahali kwa akili zangu na kwa fahamu zangu siwezi. Nahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba ulipokee roho yangu, ulipokee na mwili wangu jinsi nilivyo. Nimesimama mahali hapa, nahitaji nguvu yako, nahitaji msaada wako ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu wako ipite, ipite ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kunisaidia, ya kunisaidia, kwa sababu mimi mwenyewe kwa akili zangu na kwa fahamu zangu siwezi. Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Ee Roho Mtakatifu, upenye ndani yangu kama umeme, kama umeme, kama umeme, unisaidie kusimama, kusimama katika nguvu yako na mapenzi yako na msaada wako wa Roho Mtakatifu wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Shetani, sikia, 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 kuanzia leo, kuanzia leo mimi sio wako tena, mimi sio wako tena. Natembea kwa ushindi, natembea kifua mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. E Mungu mtakatifu, Mungu ishie, Mungu ulioko mahali hapa katika madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mamlaka yako iliyoko juu mbinguni ishuke kwa ndani ya mtu huyu ambaye amekuja mbele zako kwa ajili ya kuleta mwili wake na nafsi yake na roho yake mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu uliye hai, ukakutana na mtu huyu ambaye ameamua kusimama kwa miguu yake yeye mwenyewe, ambaye ameamua kusimama yeye mwenyewe kwa ajili ya kuitetea ukoo wake, kwa ajili ya kuitetea familia yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nami naenda kumtenga na kila madhabahu zilizoko kinyume na yeye, zilizoko kinyume na muamuzi ambao ameufanya siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mamlaka ya kimbingu ipate kushuka ndani yake, ipate kutembea naye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami naenda kuachilia utisho wa damu ya Yesu, madhabahu ya kimbingu ishuke na kutembea naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikimzungushia malaika wa utisho wapate kuzunguka kwenye kila eneo atakalokanyaga, kuanzia wakati unatembea kwa ushindi, ya kwamba yeye ni mtoto wako, ya kwamba yeye amekombolewa, ya kwamba yeye amezaliwa upya, kwamba tena yeye sio wa kale, bali ni wa saa hizi, bali ni wakati wa agano jipya ambao unatembea na damu ya Yesu kwenye kila eneo na kwenye kila upande, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako, asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako, asante kwa sababu umempenda hata ukamtoa mwana wako pekee, na leo amepokea uzima wa kutembea na nguvu yako kwenye kila eneo atakalokuwepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes. Kwa yule ambaye ni mgonjwa, unaweza ukashika sehemu ambayo unaumwa. Kama ni sehemu nyingi, unaweza ukaweka mkono kichwani, ama kama yuko mbali, unaweza ukatamka jina lake wakati tunapoingia kwenye maombi. Umbali kwenye Biblia, umbali haumzuii Mungu kufika eneo ambalo mtu yuko. Kwa hiyo hata kama mpaka kule nyuma, kama kuna mtu anaumwa alafu umemwakilisha, omba kwa ajili yake, tamka jina lake. Haleluya.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ushio na kutamalaki. Sante kwa sababu unaenda kuachilia uponyaji wa namna ya ajabu na namna tofauti siku ya leo ndani ya watoto wako ambao wanakupenda na kukushia. Na kuanzia leo matatizo, nguvu za giza, leo ni mwisho. Naenda kunyamazisha kimya kila mipango ya adui iliyojipanga kwa namna yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enyi nguvu za giza mliomshikilia dada huyo, mliomshikilia mama huyo, naenda kuambia, kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkamwachie kuanzia saa hii, mkamwachilie kuanzia wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na naenda kuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enyi nguvu za giza mlioshikilia kwenye magoti, naenda kuwapiga kwa kuambia mwachie kwa jina la Yesu, na kuamuru kuteketea kwenda kuzimu kwenye makao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enyi roho za giza ambao mmemkamata dada huyo, naenda kuwapiga na kuwaseta kuzimu na kuambia mwachie. Out, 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 out in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeenda kumponya binti yule. Asante Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes, Jesus.
Jesus name.
Nyanyua tu mikono yako juu. Nguvu za Mungu zinapita.
Father, in Jesus name. Father, in Jesus name.
Nyanyua tu mikono yako juu.
Kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu.
Father, in Jesus name.
Yes, Jesus.